Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama basi ulikuwa pamoja nasi leo, ilikuwa ni siku njema kabisa ya uzinduzi wa album ya ndugu yetu Dona JR, anajiita Dona the Jesus Rapper, kaka yetu kabisa Mkatoliki damdam, na hapa Ngome Social Hall ndio alifanyika haya. Sina mengi sana, lakini katika pita pita nilikutana na ndugu yangu moja hapa, wanamuita Mzalendo Halisi. Mavazi yake yanasimulia kile ambacho jina limetamkwa. Bwana, habari yako?
Salama kaka.
Hebu kwanza mimi kabla sijataka kujua mengi sana, hebu nielezee hapa, maana unaweza kuuliza umevaa shilingi ngapi, sio utasemaje hapa eh?
Mimi nimevaa Tanzania. Sasa wewe piga gharama ya Tanzania ni shilingi ngapi?
Bwana umevaa mahela mengi sana yani mzee, mabendera ana rangi mzee ya blue ya bahari hiyo naona madini njano ipo hapo, umebeba kila kitu ishara ya Tanzania.
Bahari, dhahabu, almasi zote nazo.
Hebu kwanza niambie, kwa nini unapenda kuonekana katika muonekano huu?
Mimi nadhani ni namna tu ambavyo mtu anaweza kuitumia kuonesha mapenzi au mapendo makubwa ambayo ninayo juu ya nchi yangu Tanzania. Kwa hiyo naona nikivaa dhahabu haitoshi. Naona bora nivae tu ambacho kinyona nasema basi yule yule Mtanzania. Ndio kitu ambacho sasa kinanifanya mimi niwe hivi.
Na ulianza hivi mwaka gani na kipi ambacho kilikusukuma kuanza hivi?
Nadhani nitoka nikiwa chali. Toka nikiwa chali nikiwa wakati zangu mimi kwanza kizalendo, lakini rasmi watu wameanza kunifahamu 2019 kwenye AFCON watu ndio wameanza kunifuatilia hapo wakajua, lakini toka kwa nyuma huko nimekuwa nikifanya hivi. Kwa kuanzia 2019 mpaka sasa hivi watu wameendelea kunijua kwa ukubwa kwa sababu hapa mpaka serikali imeweza kutambua Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu mpendwa kabisa wa Tanzania, mama ra mama.
Na nasikia saizi unatembea na mama.
Tembea na Mama ni kampeni ambayo tunaifanya ambapo tunayasema mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, lakini pia tunamsaidia Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kuyafanya, kwa sababu naamini sio kila sehemu anaweza akafika, japokuwa anafika, lakini kuna baadhi ya sehemu ambapo tunaona kuna kitu sisi tunamsaidia kurekebisha. Tunajua sana na sisi wazalendo tunamsaidia kurekebisha, tunafanya kwa asilimia kadhaa, alafu yeye saa nyingine anafanya kwa ukubwa zaidi, kwa sababu yupo kwa ajili ya kututumikia Watanzania na anatupenda Watanzania.
Ndio, tukiachana na mavazi yako, jina lako Mzalendo Halisi, jina halisi kabisa, tukiachana na ile ambalo linabeba dhima ambayo unatembea nayo, ni jina gani unatumia?
Mimi naitwa Ekuzi Kicheko, ni jina langu. Mzalendo Halisi ni jina ambalo Watanzania wameweza kunipatia. Ni jina langu.
Tumekuona leo bwana Ikuzi kwenye uzinduzi wa albamu ya Dona JR, Utukufu na Ukuu na Yeye Bwana. Hebu tuambie kwanza kidogo background, pengine Dona na wewe kuna uhusiano gani mpaka ukatokea? Maana mpaka kutokea ni upendo wa dhati. Inawezekana umetembea kwa mguu wewe kama kawaida yako.
Dona kwanza ni kakaangu kabisa, yani niseme ni mtu ambaye anafahamu historia yangu na mimi pia nafahamu historia yake, kwa sababu mimi na Dona hivi unajua tumeshawahi kukaa kwenye nyumba moja Kariakoo pale, hakuna chakula, yani hatunaga chakula, lakini kila mtu ana ndoto, anaamini siku moja anaweza kufika mahala. Kwa hiyo nakaa kwenye ile nyumba ilikuwa haimnaga chakula, yani kuna laptop, kuna picha, kutaka kupiga picha, kutaka kufanya chochote, kutaka kushuti, sawa. Tulikuwa na ndugu yetu anaitwa Sambezi, so amazing. Mimi ndani kidogo tufe na njaa, lakini kwa sababu ya dream na ndoto ambayo tulikuwa tumebeba ni kubwa. Kwa ni ndugu yangu toka 2016, 17 tumeweza kufahamiana na Dona.
Ndio, na wakati unafahamiana na Dona, naona hapo kuna vitu vingi, mara picha, mara video, mara nini. Ina maana kuna vitu ambavyo mlikuwa mnafanya kwa pamoja au ilikuwaje?
Vingi. Ndio tulikuwa tunafanya vitu kwa pamoja kwa sababu tulikuwa tunaishi yote pale. Tunaishi pale, tulikuwa na wewe Sambezi, tulikuwa kuna mtu anaitwa Joe Arab au Ngamia Mkuu. Tulikuwa ni watu wengi kwa kweli, watu wengine wako kuna industry ya gospel walikuwepo pale. Ndio maana mimi unaweza kunikuta ukiona kuna event ya gospel nimetokea, ni mtu ambaye ananigusa kwa asilimia kadhaa. Sawa, au saa nyingine unakuta natokea kwa sababu ni mwimbaji anafanya kitu kizuri, natokea. Lakini kwa Dona ni ndugu yangu kabisa. Yaani huyu mimi kwanza niambia unakuja, nikamwambia siwezi kuja. Akajisikia vibaya, lakini nikaja kwa kumsurprise kwa sababu ilikuwa ni lazima nije. Ndio maana umeona tayari kwenye approach akaniambia uje ufanye comedy kwa sababu yeye anajua hasa zangu kwa comedy nimeanzia wapi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa tegemea tu kwamba Ikuzi ataondoka bila kufanya kitu. Yaani ni mtu ambaye ananifahamu vilivyo Dona. Mimi naye Dona ni washikaji sana. Washikaji sana, ni kaka.
Yeah, tulikuona pia hapa wakati Dona anatoa utambulisho wa album yake, ulikuwepo nayo miongoni kati ya wale Hip hop rapper nao wakaja mbele mzee, wakapita kwenye biti ambayo Dona ndio ameitungia wimbo huu wa utukufu na ukuu. Hebu tuambie ile mistari ilikutokea pale pale, maana ulichukua kijiji, sasa ilikuwaje?
Style ile ya kuiba ndugu yangu.
Ya kuiba. Hebu unaweza ukairudia hapa kidogo, pengine tunaweza tukaijaji vizuri na mantiki, pengine bado tushangilia tu.
Mistari ya mtu mmoja anaitwa Peter Barnes, nyimbo yake inaitwa Ebenezer, inaitwa Salama moyoni, yani ni shwari kwaise, nipo nuruni, moyo umejaa sifa na shangwe, wacha niimbe zaburi, wacha ninyenyekee, nishuke chini, sitaki kiburi, yeye ni mkombozi, changamoto nazishinda tena kwa kuna mashida, naimba utesi wa roho huko shetani na mkaba ko kwa hizi pros ulimwengu wa roho zimenijaza upako tena zaidi ya komana. Tumeona pale ambapo mlikuwa mmeshangilia kwa hamna kitu pale. Pale mlikuwa mnapigwa. Pale nilikuwa nawapiga tu mshangilia nimetoka.
Aisee, Mzalendo, naona umetokea mbali of course na ndugu yetu Dona, na kuna kitu kimoja amesema hapa, comedy kilikuwa ndio kitu ambacho yeye alikuwa anakiona na anakifanya sana, Na sisi tumefanikiwa kuona hapo baadhi ya comedy chache. Sasa wasaa mchache kidogo, mimi ni kuache kidogo, hebu tupe kidogo, yani watazamaji nao wacheke kule vizuri kwanza, hebu tupe comedy kidogo hapa, dakika chache.
Hivi unajua comedy sio kama bunduki eti hebu mjaribu kupiga hapa. Mbona jambazi amwambii hivyo? Wewe ni jambazi? Hebu tufanyie ujambazi hapa. Mbona mfanyi hivyo? Comedian ndio achekeshe, yani inakujaje hapo? Kwanza mimi niko nafikiria vita ya Urusi, niko busy. Na focus na wa Ukraine na waombea. Msitufanyie hivyo, msitufanyie hivyo jamani. Comedian najua sasa hivi stress ni nyingi sana kutokana na vita. Kwa vitu vinapanda. Kwa hata sisi comedy ucheshi unapanda bei, hatuwezi kuchekesha chekesha tu.
Bwana, kama unataka bwana Mzalendo achekeshe bwana, inabidi kidogo kujitahidi bwana, vitu vinapanda bei na hali ya uchekeshaji nayo inabidi ipande, kwa hiyo inabidi utafute dau ili aweze kuchekesha. Lakini tukiachana na hayo yote bwana Mzalendo, umekuja hapa umeangalia hii albamu ya Dona siku ya leo na umesikiliza vizuri. Hebu tupe maoni yako, unaonaje mzigo ukoje?
Ni nzuri, ni nzuri, iko vizuri kwa kweli. Sema tu mimi huwa nina na yeye waga naongea na yeye, namwambiaga mzee unafanya commercial sana. Unafanya commercial, kuna aina ya watu tunawaacha, lazima tuondoke nao. Ananiambia hawana, mimi ndo muziki ambao unaofanya. Ananiambia switch kidogo waguse hata madada waweze kuwasikia. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya na album nyimbo 13 zote kwa kweli ni nzuri. Ni nzuri.
Commercial una maana gani? Maana mimi nafahamu Dona anafanya uinjilishaji. Sasa commercial hapo yani wewe ulikuwa una maana gani?
Okay, sawa. Commercial kuna mziki fulani ni gospel lakini una switch swag. Sema yeye anakuambia kwamba mimi ni mwinjilisti na nimeamua kufanya hip hop ngumu uweze kwa ajili ya kufikisha ujumbe, kwamba ukisikiza nyimbo yangu usikilize ujumbe. Sitaki nikuwekee vitu vingi kwamba usikilize sijui swag usikilize nini. Sitaki nikuvuruge, nataka usikilize ujumbe wangu ili ujumbe uweze kukusaidia. Naambia ni njia sahihi ambayo umechagua. Na albamu nyimbo zote 13 kaua kwa kweli ziko vizuri. Nimefurahi.
Sasa basi tunaona kumbe ni swala zuri sana umeliona hapo, lakini mwisho kabisa hebu nikuache, hebu tu washauri vijana. Vijana, wewe mwenyewe pia ni kijana, tushauriane, hebu wape ushauri kidogo.
Tushauriane, tushauriane.
Umeona mambo alofanya Dona leo sio madogo, na je, unawaambiaje sasa jamii ambayo inatutazama hapa?
Honestly hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwa udogo. Kwenye hatua ya talanta, chochote ambacho utakifanya wewe unaweza kiona ni kidogo, lakini sio kidogo. Talanta chochote iwe ukifanya, ukisogea hivi katika talanta ni step kubwa ambayo umefanya, ambapo mwingine ameshindwa kufanya. Kwa hiyo wewe umeweza kufanya. Kwa hiyo wewe tayari ni role model wa mtu. Kwa hiyo Dona amekuwa role model wa mtu. Unajua? Tunaishi kwa kuangaliana. Na kama tunaangaliana, tusichukuane mifano mibaya kwa sisi kwa sisi. Mfano mzuri tuchukue chache. Man, hakuna mafanikio mazuri kama mafanikio ambayo yanapatikana kwenye chembe chembe ya uzima. Unajua? Yaani tufanye yote lakini tusiache msingi wa kanisa. Msingi wa kanisa ni mzuri na unaweza kutufanya tukatoboa, tukafanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Kifupi tu tusimwache Mungu katika haso zetu.
Asante sana bwana Mzalendo, nami twende pamoja basi kuendeleza kuitangaza Tanzania yetu. Msalimie sana mama bwana. Mwambie Jugo Media tunawasalimu, tunamsalimu bwana mama.
Zimefika, zimefika.
Haya, asante.
Basi pamoja ndipo ambapo tunamaliza siku ya leo nikikuaga hapa. Ilikuwa ni Ngome Social Hall na ilikuwa ni uzinduzi wa Dona JR, albamu yake ya Utukufu Una Yeye Bwana. Mimi sina mengi, niite Daniel Lingwentu. Siku ya leo nakuaga nikikwambia utukufu na ukuu una yeye Bwana. Sijui sana lakini inatosha.